Ni maelfu na maelfu ya watu katika maonyesho ya Nane Nane hapa nchini kwetu Tanzania, katika makao makuu ya nchi yetu pendwa Tanzania, nikiwa na mwenzangu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani kwa majina?
Kwa jina langu naitwa Baraka George.
Naam. Unajisikiaje kuwepo hapa siku hii ya leo ya maonyesho ya Nane Nane?
Siku ya leo nimefurahi sana, nimejionea vitu vingi kuhusu kilimo, pia kuhusu hata ufugaji, vitu sana. Kitu ambacho nimejivunia sana ni kuona mazao yakistawi vizuri, mbegu bora na kilimo cha umwagiliaji.
Ukisikia kitu Nane Nane, wewe hasa nini kinakujia kwenye akili yako?
Nane Nane ni siku maalumu kwa ajili ya wakulima, wafugaji na hata wale nini wavuvi. Ndio.
Na ni kitu gani hasa ambacho umejifunza katika siku ya leo kulingana na population ya watu waliopo mahali hapa na pamoja na kuonesha ubunifu na kilimo kwa kulingana na taasisi tofauti tofauti? Kwa mfano hapa tuna mbolea za Fomi ambazo alizeti Kenya Fedha. Nini ambacho hasa kinakufunza zaidi? Tumeona kule kuna bidhaa ambazo zinafanya kilimo cha mahindi kuwa bora zaidi. Nini ambacho hasa umejifunza kwa wanaotayarisha hivyo vitu katika Wizara ya Kilimo?
Kikubwa nilichojifunza, nimegundua kwamba Tanzania kidogo kuna watu kidogo na wana mwitiko mkubwa juu masuala ya kilimo. Maana kama leo nimeona watu wengi sana wakija kununua mbolea, bidhaa mbalimbali, mbegu bora ili kuendeleza kilimo ndani ya nchi yetu. Kama tukizingatia kilimo ni nini, mti wa mgongo. Kwa hiyo kitu kama hichi nimejivunia kwamba kweli Watanzania wako vizuri katika masuala ya nini ya kilimo.
Na ikitokea ukapewa dakika 5 au dakika 1, wewe umepewa kuwa waziri wa kilimo na mifugo, nini hasa ambacho unaweza ukaweka maboresho au hasa cha kuboresha zaidi kulingana na siku yetu pendwa?
Kama hivyo ikitokea kama kuwa hivyo, nitajitahidi sana kuanzisha viwanda ili kuchakata mazao kama mfano kama Dodoma wanazalisha sana nini alizeti. Kwa hiyo nitaanzisha sana viwanda ili zao pale pale lilipotoka shambani liingie moja kwa moja kiwandani na kuchakatwa ili baadaye kuendelea kwenda sokoni.
Na wewe unaamini nini au jamii yako inaamini nini kulingana na kilimo? Tunajua Tanzania inaamini kilimo ni uti wa mgongo, lakini kuna jamii tofauti tofauti haziamini kulingana na kilimo. Tunaona Wamasai ni watu ambao wanaamini kulingana na mifugo. Je, jamii yako hasa inaamini kuhusu nini na wewe unaamini kuhusu nini kulingana na jamii yako?
Jamii yangu kwa mimi hapa kilimo pia inaamini kama ni kitu kikubwa sana katika kuendesha familia zetu. Na mimi pia kwa mimi upande wangu pia kilimo ni kizuri sana, maana kilimo ni kila kitu, maana huwezi kula bila kilimo, maana kutegemea mboga mboga, chakula vyote huwa vinatoka kwenye nini? Kilimo. Sahihi.
Na tumaini wewe ni mpenzi wa chakula, na kwa kulingana na utamu wa siku hii ya leo ambavyo mamia na maelfu wamejazana katika eneo hili la sehemu ya maonyesho ya Nane Nane, ni hasa ungelipatia jina gani ya chakula au aina gani ya chakula ungeita hii siku?
Kutokana na siku hii nzuri ilivyokuwa nzuri na shamra shamra nyingi, kwa chakula naweza kupatia jina la pilau, maana ni siku nzuri ambayo imevutia sana.
Unapenda pilau?
Kulingana na pilau, maana hata tumeona kilimo kizuri sana, hata kupitia pilau nao inategemea kilimo, mchele nini. Kwa siku nzuri ya leo nimevutiwa sana, naweza nikaipa jina la pilau chakula.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa channel ya Generation TV. Nilikuwa na mwenzangu hapa Mr. Baraka au mtaalamu wa BGM Media. Tunakushukuru sana wewe mtangazaji. Kitu cha msingi usisahau kusubscribe, kushare na comment. Nyuma ya kamera ni bwana Steven Lutego. Thanks so much kwa kutusikiliza. Langu jina ni Thomas Alex at the two